Express.
Bwana, kampeni zimeanza.
Jana kampeni zimeanza ndio.
Kampeni zimeanza mtaani kwangu kule jana nimekaa nimeona wanapita na magari na makelele, nikasema sawa, nitakuja kwenye mikutano kuwasikiliza.
Ai bwana, wengine mpaka wanawatumia wasanii nini.
Mwenyekiti, kila mtu anatafuta namna ya kuvuta watu, ndo kampeni.
Ila Chadema sijawaona mimi katika pita pita yangu kwenye kampeni, yani ukiacha
Wapi? Naona Profesa Jay Mikumi pale.
Mikumi pale,
Profesa Jay amedhamiria eh?
nyingine umeona wapi? Nimeona. Sasa si
Inaonekana anataka kurejesha ile eneo lake.
ano ushawishi. Unajua
Anataka kurejea bungeni Profesa Jay.
inawezekana ikawa ndio, lakini pia si unajua vyama hivi naangalia na wewe ushawishi wako uko wapi. Kwa sababu hii ni kusaidiana, kete muhimu.
Ni kete. Profesa Jay ni kete muhimu kwa Chadema kule Mikumi.
Wewe wasema. Yes, ni kete muhimu. Hebu
Wanamtumia kama kete,
zingatia alipo
wanamtumia kama turufu
turufu yao.
kule Mikumi, kwamba tukimtanguliza huyu sympathy,
Hiki ndio kipindi ambacho mjomba unaangalia uimara wako uko wapi, lakini nani yuko vizuri sehemu fulani, na sio tu yuko vizuri sehemu fulani, nani ana ushawishi mkubwa tumpeke sehemu fulani.
nani anasikilizwa wapi? Wapiga kura au watu au wametumia hiyo kwamba wapiga kura wanasema jamani tumpe tu, unaona mambo yenyewe aliyopitia sana ni makubwa sana.
Sio unaona vizuri kwa mfano. Asante. Kuja huko kwamba kuna ndio maana nakwambia angalia aliopitia, angalia wakati yuko pale.
Huyu ni mtu ni Mungu kambakisha hapa, mpeni.
Sasa hii si ya mwenyekiti. Yeye anakuja kuongeza ushawishi.
Sasa maana yake mjomba, yani mwenyekiti, ukishafanikiwa kupata wenyeviti wengi wa chama chako kwenye eneo fulani, wewe ni uhakika udiwani upo, ni uhakika ubunge. Kwa sisi Tanzania wapiga kura wetu hawageuki.
Kwa sababu tayari washakuonyesha kwamba tuko upande huu hapa sisi.
Wapiga kura wetu hawabadiliki. Yani wapiga kura wetu hawezi kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa chama cha Lipokela afu mwaka kesho tu hapo labda huo mgombea wako awe mbovu sana, yani wamchukie kiasi kwamba hawataki kumsikia yeye, sio chama hapo sawa.
Alafu kesho Exaudi.
Lakini wengi hata ukisikiliza CCM wakati CPA Makalla anawaagiza pale kwenye uzinduzi wa kampeni jana Dar es Salaam, alikuwa anawaambia wenyeviti wa serikali za mtaa kwamba madiwani, simamieni hili jambo kwa sababu hili ndio litakalowapa nyie ushindi mwakani.
Unapata picha mapema kabisa. Hatari. Jana amepiga sana spana Makalla.
Litakalowapa ushindi mwakani.
Amepiga sana spana.
Kwa maana yake
Kwa hiyo umesikia mjomba? Kwa hiyo maana yangu ndio hiyo kwamba sikuona ile Chadema kindakindaki. Umeona kama hivyo umemtaja Makalla, ukija utamuona sio kawaida huko, utamuona mara Nape anazindua wapi kule. Utamuona yani kuna wale yani kuna wale ambao na majina yao yani unaona na ukubwa wao, lakini
Ya Nape nilimuona jana. Nape alinivutia nani yake.
Chadema nimekuta kule kuna mtu wa ACT anasaidia Chadema. Si unanielewa manangu lakini yani au ana siku yao.
Ndio nakuelewa. Nape alikuwa na yeye pia na ameshiriki mkutano kule ambaye ni kule Mtama, jimbo la Lindi.
Ndio
Alizungumza na wananchi pale, na yeye pia akapiga spana zake.
ambako kimsingi kule na nini naye ana ushawishi. Nimemwona Sanga naye kule akienda kuna nini ambako kule naye na nini. Kwa hiyo ndio maana naye Professor Jay
Nape jana alikuwa Rukwa.
alienda Rukwa
Alikuwa Rukwa manispaa ya Sumbawanga pale.
akazindua.
Alizindua pale. Alizungumza mengi, aliwazungumza mengine haya.
Vyote vya siasa vikikaribia kufa, vikikaribia kufutika kwenye ramani, watu wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Na Makongoro atakumbuka NCCR ya Mrema ilipoanza kufa, walirushiana viti Tanga pale. Kwanza walianza maneno maneno maneno, wakarushiana viti. Leo niangalia orodha, hawajasimamisha mgombea hata huyu mkoa mzima. Kuishiria mbali. Yaani kile chama cha Mrema na kelele zote. Leo nenda TLP, nenda CUF. CUF hivyo hivyo, ngunguli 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 ngunguli, wanatisha hivi. Baadaye wakaanza ugomvi, Profesa Lipumba na Maalim Seif marehemu maskini. Wakapigana we, CUF kuishine. Leo hawana mgombea hata. Juzi nimewasikia kaka zangu Lissu na Mbowe wanaanza kutupiana maneno, nikasema oh, hawa jamaa hata kujifunza hawajajifunza. Na walianzia mbali, walianza asali, kuna mtu kalamba, unaweza ukamlamba mwenyewe, sijalamba, umelamba mwenyewe. Asali.
Ally Kamwe.
Nape na huyo huyo.
Mjomba.
Ila sasa ina maoni tofauti.
Jana mimi nilikwambia, yani jana nilikwambia mjomba jana.
Ngoja Kinachoendelea kati ya nimeona watu pia wakijaribu kujadili mtandaoni huko. Kinachoendelea kati ya ndani ya Chadema, kama kuna mgogoro baina ya mwenyekiti na makamu, unaweza ukawa mkubwa kama ule wa mwenyekiti.
Mwenyekiti na makamu mwenyekiti,